Yaani hadi hapa tayari kombe lishapoteza hata mvuto wenyewe.
Mpaka hivi sasa Kabwe,
Kombe lishapoteza mvuto, yani
unamaanisha fainali haina mvuto?
fainali haina mvuto. Yaani shida ni kwamba Singida wanashikwa masikio. Yaani shida ni kwamba Singida uelewi wataenda kutoa ushindani ama wataenda kuachia watu washinde tu kirahisi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Imemalizika mchezo wa CRDB nusu fainali kombe la shirikisho, Simba dhidi ya Singida Black Stars. Mabao 3-1. Simba amepoteza mchezo huu. Nipo na ndugu yangu hapa Miss Kabwe kwa namna ambavyo tunazitakata dakika 90 bana, mchezo umemalizika. Kwanza upo vizuri?
Nipo vizuri sana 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 sana. Niko strong.
Dakika 90 tumezitazama pale Tanzanite kwa raha, Simba amepoteza mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars. Huu mchezo umekuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako, lakini ushindi wa Singida kwa Simba umekuwa ni ushindi ambao unaenda kuongeza nini katika kikosi?
Moja kati ya michezo mizuri ambayo kiukweli mimi nimeifurahia, nimeenjoy, michezo ambayo imetengeneza historia kwenye maisha yangu. Nilikuwa na wish siku moja kwamba nione hizi timu kubwa hizi, Simba au Yanga, zikifungwa, zikiruhusu hata magoli matatu kwa hizi timu zenye level ya kati. Sijui umeelewa vizuri. Binafsi mimi nimechoka na Simba Yanga kwenda unbeaten mechi karibia 40. Sijui umeelewa vizuri. Yaani huoni ushindani, yani huoni ni timu gani inaweza ikaja ikamzuia Simba, ikamzuia Yanga. Tena kwa idadi kubwa ya magoli kama hiyo waliofungwa leo Simba. Sijui umeelewa vizuri. Nilimisi sana hichi kitu. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni tofauti sana leo kwa Singida Black Stars ni namna ambavyo wamekuwa watulivu. Tofauti na mechi nyingi ambazo nimewaona huwa wanacheza kwa ushawishi wa timu nyingine huku nyuma, hasa wakicheza kwenye mechi za ligi kuu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani lazima mpate matokeo mechi fulani, unajua zile. Watu wanawekewa fedha, sijui Singida wameahidiwa milioni 200, Singida wameahidiwa milioni 100. Unakuta zile mechi wanaingia wakiwa na mawazo haya mawili. Tucheze mpira kupitia ubora wetu, lakini tunahamasishwa pia na fedha na tuwafunge labda Simba kwa niaba ya timu fulani. Hii kwangu mimi huwa inanikata sana. Kitu ambacho mimi naamini kwa Singida Black Stars, kwa quality waliokuwa nayo, mchezaji mmoja mmoja, yani ile pound for pound kati ya Simba, Singida na Yanga, mchezaji mmoja mmoja hakuna utofauti, quality ile. Sijui umeelewa vizuri. Umeona lile lihansiki lile beki la kati lile tafu leo Mukwala kila akiruka yupo naye Kaminywa, Mukwala kila akienda huku jamaa kaweka, akitema mate huku anafukia huku Hansiki. Ile ni quality ambayo ukienda Simba kuna muda huipati, hasa kwa mtu kama Che Malone. Angalia Che Malone Fondoh namna ambavyo alivyopinduliwa na Jonathan Sowah. Sijui umeelewa vizuri. Angalia ile space aliyokuwa amemwachia Jonathan Sowah na namna ambavyo mechi ya kwanza hapa KMC alivyowasulubisha, alafu unampa ile nafasi aweze kupokea mpira kirahisi akiwa analipa mgongo goli na anatani mbele yako, anaenda mpaka anamuona golikipa, wewe unamwacha. Hiyo ni aina ya quality ambayo ipo Simba. Alafu aina ya quality ambayo ipo Singida Black Stars ni Hansiki. Can you imagine? Unaona kabisa kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja Simba na Singida walikuwa hawatofautiani. Lakini njoo kwenye eneo la kiungo, yule Mohamed Damaro Camara. Alafu huku unakutana na mtu kama Yusuf Kagoma. Mwangalie Morris Chuku. Alafu huku na Fabrice Ngoma. Sijui unanielewa vizuri. Wakati leo Mwalimu Fadlu Davids anafanya changes kwenye eneo la backline, hasa mabeki wa pembeni, anacheza Duchu, anacheza na Valentin Nouma. Kaka, wale Singida Black Stars wana Ante Kofi Siriri huku Gadiel Michael Kamagi. Can you imagine? Nilitegemea hii mechi itakuwa ngumu, sio mechi rahisi.
Kabwe, ulitegemea?
Hii mechi itakuwa ngumu, sio mechi rahisi. Kitu pekee ambacho Simba walikuwa wanawashinda Singida Black Stars ni mentality na utulivu kama timu. Kitu ambacho leo kwa mara ya kwanza tangu nimeijua Singida Black Stars ndio wamekionyesha. Mentality, ule ukomavu wa kiakili kwa wachezaji. Bwana, hii ni mechi kubwa, tucheze kwa discipline, hakuna pressure. Kuna baadhi ya maeneo ambayo Simba ni hatari tuweze kuwadhibiti. Leo Singida kwa kiasi kikubwa, kwa 100% wameweza kuwadhibiti Simba. Simba ni hatari zaidi wakitokea maeneo ya pembeni. Kuna muda unakuta Joshua Budo Mutale anatokea pembeni, anaingia ndani, ana cut in. Kuna muda unaona Kibu Dennis Anatokea pembeni na kati au sometimes wanaweza kata wanatanua uwanja. Hayo ni maeneo ambayo waliyadhibiti kwa kiasi kikubwa sana. Japo kuna muda walikuwa wanaacha space Valentin Nouma anapita, lakini Valentin Nouma leo kilichomgharimu ni maamuzi. Anafika kwenye eneo la mwisho, namna gani ya kuweza kumaliza lile shambulizi ndio ilikuwa shughuli. Sijui umeelewa vizuri. Lakini vile vile uimara wa mabeki wa Singida Black Stars kwangu mimi ulikuwa superb sana na kuweza kuyazuia mashambulizi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo unaona bado Singida waliweza kuwa match Simba na kushindwa kabisa kuwaruhusu Singida na Simba Sports Club kuweza kuwazuia, na baadaye kila walipokuwa Simba wakifanya makosa, Simba walipokuwa wakitoka kwenye turnover, kwenye counter attack, wamepata set pieces, wamewaadhibu. Hiyo kwangu mimi ilikuwa ni superb sana. Accuracy kwenye matendo, kuanzia kwenye magoli, turnovers zao, counter attacks. Leo Singida walikuwa superb. Kwangu mimi walikuwa bora, walikuwa na mechi bora na wamedeserve kiukweli kuwin. Congratulations kwa mwalimu David Ouma. Kimbinu leo hii wachezaji wake walimuelewa sana. Naendelea kuliongea hili. Singida kama wakiwa serious. Singida kama wakiuacha unzi wanaweza wakawa nyuki wakatengeneza asali.
Naomba urudi hapa kwa Singida.
Wakiwacha unzi nzi kuwa nzi, wanaweza wakawa nyuki wakatengeneza asali.
Na hii ndio
Shida Singida wameshikwa masikio.
shida ya Singida.
Wameshikwa masikio. Yani kuna mtu kawashika masikio, anawa drive hivi, anawa drive hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yani ndio shida ya Singida. Laiti kama Singida ingekuwa ni timu ambayo haijashikwa masikio au mapembe kupelekwa pelekwa kama ng'ombe, trust me, Singida walikuwa na uwezo wa kucompete kwenye level ya ubingwa, walikuwa na uwezo wa kucompete kwenye nafasi ya pili na kwenda kutoa ushindani, ila kwa sababu wanashikwa masikio, wanashikwa na ndima pembe, wanachagua mechi za kucheza
Kabwe, na hii ndio Singida ambayo tunahitaji mechi zote ambayo imecheza na leo hii ya Simba. Sio Singida ambayo imecheza na leo Simba inaenda kuwa tofauti na Young Africans.
kabisa kabisa. Yani huo ndio uhalisia. Mimi nahitaji hii Singida yani. Yani nahitaji hii Singida iendelee kuwepo, yani icheze hivi yani. Yani mechi zote tuone hivi basi, tuone huo ushindani, sijui umeelewa vizuri. Sio Singida leo unacheza hivi na Simba, alafu kesho kukutana na mabingwa wa kihistoria Young Africans, unafanya changes ya kikosi karibia chote.
Naomba urudie hapa Kabwe Kamba.
Mimi sikuelewi. Yaani kama unacheza na Simba hivi, alafu unakutana na mabingwa wa kihistoria Young Africans, wananchi, alafu unafanya changes ya kikosi karibia nusu, wale master wako unaweka benchi, hapo hatuwezi kukuelewa. Lazima tuongee kiukweli.
Kabwe, rotation ya leo ya Mwalimu Fadlu Davids inaweza ikachangia Simba kupata matokeo haya, lakini wapo ambao wanasema uchovu kwa wachezaji. Wewe unasemaje? Ni kweli wachezaji wa Simba wana uchovu wa mechi back to back?
Yes. Simba wana uchovu wa mechi. Mechi zote walizokutana nazo back to back zilikuwa ni ngumu. Kiufundi Simba ukianza kuitathmini kutoka kwenye mechi ambayo walicheza na Berkane kuanzia Morocco kuja mpaka hapa, intensity walioitumia, ukianza kuichambua Simba kiufundi, intensity. Umeona eh? Lakini ukiacha hivyo pia waangalie wachezaji walivyotumika. Obviously ilikuwa ni mechi ngumu. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi hawakisemi ni hali ya hewa.
Hali ya hewa kivipi?
Ya Simba wametoka huku, nakumbuka sisi tulichambua ilikuwa ni elevation kama sijui ni 1000 hivi. Wakaenda Manyara kwenye elevation karibia ilikuwa 1000 kwenda kwenye elevation karibia 200 na kule kuna baridi.
Of course.
Kile kiasi cha oxygen kuna muda kinapungua. Yaani mmetoka huku mlikuwa labda kiasi cha oxygen mnatumia ni kingi zaidi, alafu kule kinapungua zaidi. Sio bila vizuri. Kuna eneo ambalo mta struggle. Yaani hivyo ni vitu ambavyo automatically kiufundi vinaweza kuwaathiri. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ukikaa na madaktari ndio wanaweza kufanya nini wakakuelezea, lakini umeuliza kuhusiana na rotation. Yes, rotation imewaumiza Simba. Kwa nini imewaumiza Simba? Kwa sababu mwalimu Fadlu Davids ameacha utamaduni alioanza nao mwanzoni. Mwanzoni wakati anaanza msimu alikuwa akiwapa nafasi baadhi ya wachezaji kwenye mechi muhimu. Sijui bila vizuri. Ila msimu huu, yani kadri ya muda msimu ulivyokuwa unazidi kwenda, kama ulikuwa unaangalia, alikuwa anatumia kikosi kile kile, baadhi ya wachezaji wengine alikuwa anawacha benchi, wakina Duchu kuna muda hawapati nafasi. Umeona wakina Debora Fernandez wanakuja kupata nafasi dakika 10, dakika 20 za mwisho, kitu ambacho kiuhalisia kilikuwa kinaendelea kufanya nini? Kuwapotezea ile fitness level. Sasa unakutana na Singida Black Stars ambayo kweli imepumzika na ilipata mechi, yale matamanio Kuhitaji kwanza fainali, yale matamanio ya mechi, wamepumzika kwa muda mrefu. Obviously walikuwa wanakupa game nzuri ambayo kiuhakia game ngumu ambayo kiuhalisia ilikuwa inatoa pia game nzuri. Lakini ukiacha hivyo, eneo la goalkeeping, Pimpin Kamara kila mechi alikuwa anacheza yeye. Kila mechi anacheza yeye. Ali Salum anatoka kucheza anatoka sijui kucheza mechi gani huko, sijui tena alicheza mechi ya Taifa Stars, ndo anakuja kucheza mechi ya leo.
Mwinyi.
Unategemea aache kufanya makosa kama aliyofanya leo? Kwa hiyo kuna eneo ambalo pia mwalimu Fadlu Davids kwenye eneo la rotation kuna muda inabidi ajaribu kuwapa pia nafasi hawa wachezaji wengine. Na kibaya zaidi, angalia sasa hivi mtu kama Chasambi. Chasambi alikuwa anapewa nafasi, haonekani, hapewi nafasi.
Haonekani hivi sasa. Yupo wapi Chasambi?
Edwin Balua hapewi nafasi. Kuna muda wa Valentino Mashaka alikuwa anapewa chances, lakini sasa hivi hapewi kabisa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Licha ya kina Ateba wakiingia pale wanarukaruka, lakini hata yeye pia hapewi nafasi. Sasa siku nyingine ukiwakosa kina Ateba, kina Mukwala, au kama hivi Pimpin kama kaumia, ukimpa nafasi mchezaji obviously hawezi, au Aishi Manula obviously hawezi kuperform kwa kile kiwango ambacho wewe unafanya nini, unakihitaji.
Aishi Manula wale.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wamedeserve leo kufungwa. Singida walikuwa bora, lazima tukubali, lakini hawapaswi kuwa nzi, wanapaswa kuwa nyuki ili watengeneze asali.
Kabwe, fainali ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kwako hii fainali unaizungumziaje? Ni fainali ambayo yenye mvuto zaidi ama isiyo na mvuto kabisa? Wewe unasemaje?
Yaani hadi hapa tayari kombe lishapoteza hata mvuto wenyewe.
Mpaka hivi sasa Kabwe,
Kombe lishapoteza mvuto, yani
unamaanisha fainali haina mvuto?
fainali haina mvuto. Yani shida ni kwamba Singida wanashikwa masikio. Yani shida ni kwamba Singida uelewi wataenda kutoa ushindani ama wataenda kuachia watu washinde tu kirahisi.
Huenda tukashuhudia fainali ambayo ipo ize sana.
Yaani ndio hicho, yani kiukweli labda surprise hiyo finali labda hiyo ya kiushindani kweli. Tena kama Yanga kwa mfano anakuja kukosa tena ubingwa wa ligi kuu. Mimi yani hata hiyo finali inawezekana labda tukawa tunaangalia tu kukamilisha ratiba. Hapo hamna finali ya kusema kwamba eti finali ya ushindani. Sioni kama kutakuwa kuna finali.
Na naomba urudie Kabwe hapa.
Yaani Singida na Yanga finali? Hamna finali bwana wewe hapo, finali hamna finali ya ushindani bwana.
Hapo.
Hamna finali ya ushindani hapo. Yaani watu surprise, yaani hiyo itakuwa labda ni surprise. Lakini kwangu mimi sidhani kama kutakuwa kuna finali ya ushindani hapo. Tena Yanga akipoteza ubingwa wa ligi kuu ndo kabisa kuna uwezekano tusione hata hiyo finali. Mara ya mwisho nakumbuka Arusha kipindi kile Singida ndio inataka kwenda kubadilishwa jina inakuwa Ihefu.
Tunaweza
Walitoa game nzuri sana. Walitoa game nzuri mno, Yanga walishinda goli 1-0.
Kipindi EF inaitwa EF, hii inaitwa EF, ndo huenda kushuhudia mechi ngumu sana.
Yaani kipindi kile wakati ndio inaenda kuwa na mabadiliko ya kutoka Ihefu kwenda Singida. Unakumbuka mechi ilichezwa nusu finali, nakumbuka ile ilikuwa Arusha ile. Yanga walishinda goli 1-0, nakumbuka goli la Aziz Ki. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana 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 sana. Sasa shida ni kwamba ishabadilishwa jina, imeitwa Singida. Na mara nyingi timu ikishabadilishwa jina kuwa Singida, inapocheza na Yanga, hapana kwa kweli.
Kabwe,
Sidhani kwa kweli.
Kabwe, tuweke nukta kwa leo.
Hapo kwa kweli tutashuhudia finali. Yaani bora kiukweli. Kweli Simba leo wameonyesha kiwango kibovu, lakini bora angepita Simba, at least tungeona finali nzuri.
Kabwe, tutaongea mengi mimi na wewe kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu Kabwe.
Asante sana ndugu yangu wa Singida.